Nataka tu nitambue tu kwa kusimama naibu gavana wangu, tunafanya kazi vizuri, Robert Komole hako pale. Mheshimiwa Spika wa kaunti hii Bwana Kaptui ndio hako hapo. Mheshimiwa Lomunokol ambaye wewe uliteua kwa ile kiketi ndio hiyo hako hapa. Mheshimiwa Lilian Chepchepkai ambaye sasa atakuwa High Commissioner kule Zambia ako hapa. Aliyekuwa governor ambaye alichukua kwangu pia nikatoka kwake, sasa sijui Professor Lonyangapuo hako hapo. Very good. Nasema nitambue hiyo watu sasa, mkitoka hapa watanishambulia. Mwisho tu kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, kwa sababu magavana hawajakuja wengi, nitaita tu ndugu yangu tu watu wajue kuna gavana wa Uasin Gishu kwa dakika moja tu. Karibu ndugu yangu Chelilim ambaye pia ni mtoto hapa, anajua alikuwa hapa West Pokot mpaka juzi juzi, na pia yeye ni landlord yetu huko Eldoret. Kwa hivyo nisipotambua yeye atafukuza sisi. Karibu sana.
Asante sana Governor Kachapin, Your Excellency na viongozi wote, Chairman Guru na watu ya Pokot. Umesikia kwamba mimi ni mtoto ya Pokot. Waje niwasalamie subai kokwa subai napo takwenya yotin ama nimeharibu. Alafu Your Excellency walinipea jina Guru akisema unaweza kuwa president 25 years, it is possible. Hapa walikuja wakapatia Moi jina inaitwa Domorita. Alafu mimi pia nimepewa ingine inaitwa Lokwarita. Lokwarita, Your Excellency, ni ndume kubwa yenye iko na alama nyeupe hapa. Akiamuka na kuondoka, ng'ombe wote wanamfuata. Kwa hivyo Your Excellency, nimekuja Kachapin kama NOREB tumekuja kusema shukrani sana na kupokea hii ushindi ambayo tumeona leo kwa magavana wote ambao tuko wanane hapa NOREB. Tunaona hii ni milestone kubwa sana kwa kuleta suluhisho zaidi ya watu wetu kupata kazi. Ya pili, Your Excellency, ni kwamba kuna sister factory ya hii kule Eldoret, kule Jua Kali Turbo, na nimefurahi sana, nimesikia kwamba chairman, the next focus is Eldoret. Tumekuja kusema shukrani sana watu wetu kule Eldoret tayari wameanza kupata kazi na tunashukuru. Ya mwisho, Your Excellency, ni kwamba leo tumekuwa na waziri mining na PS na wale wengine na industry, tukaona kwamba Uasin Gishu kumbe tuko na potential ya mining kwa wingi sana, na tukiwa kwa ndege juu tukaona so many quarries, na nimeambia watu let's have a discussion, tutafute njia ya sisi hata sisi kuexploit hiyo mining, hata kitu kama hii ifanyike kule kwetu. Mpaka hapo nataka niseme asante sana Mheshimiwa Rais. Tunasema watu ya Pokot, Mungu awabariki sana. Serenyao Ngobero Jehova.
Asante wa mheshimiwa. Kwa heshima ya Mheshimiwa Rais, nimeulizwa tu minister kutoka Uganda Bwana Lokeris akuje tu kwa dakika moja kwa ruhusa ya Mheshimiwa Rais. Yeye ni amekuwa waziri mwaka 30 Uganda, akuje tu aseme, salamie, alafu tualike Mheshimiwa Rais ahutubie.
Your Excellency, Honorable Ministers, I'm told here they say cabinet ministers or secretaries. So I have to follow that. Captains of all industries present, the clergy, my colleagues, members of parliament, and everybody present. Your Excellency, I'm delighted to be here today. I think I was called in two capacities. Last week, I was responsible for mines, minister responsible for all mines in Uganda. Then there was some mini reshuffle. They say now, I am a minister for the affairs of Karamoja. And maybe as you can hear my name, because I also know you as the origin, I am called Honorable Peter Dr. Lokeris Teko. Those are my names. So I come from near here, not very far. And that's why I can now greet the Pokot. Supai. Supai nabo. Takwenya. Aha, it means somebody is in here hearing this language. My own father was born from this place called Karita long ago. So we are associated with these groups. And I was my relatives here up to Kacholiba. They could be even here. So, Your Excellency, I am very delighted with what you are doing to develop this country. Our people have been attracted to other things which are not profitable, including cattle rustling, just running after one cow the whole day, and you think you are developing. Tomorrow you go and kill your neighbor, the other one comes and revenges. We have been like that forever. But when we get things come up like these ones, these ones will develop the area. One, provision of services in this area. Direct services, factory. Indirect services, numerous. People will come here offering services of clinics, offering other services, and all these people, in short time, they will get a big town here which will be named after the beloved President Ruto. It will not take 3 years. And I'm asking that the town is named after our beloved president here. 25 years. With this determination, we accept down there. Because of this kind of developments, they are indeed very, very unique. I see this factory. All these children, about 6,000 people working here. It will absorb all the Pokot, almost. And if they become two, who will be there running? Nobody. So since I've also been a minister of mines, I know what is happening down there. So we people at the corridor, cattle corridor, will change. We are building them. Plus these ones, all this area, we shall be self-sufficient, exchanging our things, services, and work that will be there. But this is very impressive, Your Excellency. I have heard the people, how they have been praising you. I'm very impressed. For my friend Guru, I met Guru long ago. When I saw him talking here on the screen, I saw a man that had become old. I said, is that a real Guru? Then I went on seeing until I got used. I said, he's the one. Thank you very much for what you are doing for the people of East Africa. The East Africans will now be one and joined. Sir, Your Excellency, I don't wish to speak much. At times I speak because I've been in Parliament for a short time and also at the same time minister, only 28 years. So there is no problem. Thank you very much. Thank you. Thank you.
Bas, nafikiri kwa maongezi haya yote mnisaidie tusimame tukaribishe rais wetu mpendwa akuje ahutubie. Tupigie makofi ya kilo 1. Karibu Mheshimiwa Rais.
Haya, asanteni sana, tafadhali tunaweza keti chini. Thank you very much.
Mheshimiwa Gavana wetu wa West Pokot, rafiki yangu Kachapin, my brother Raval Guru and the Devki family, mawaziri, viongozi wote na ndugu zangu wa West Pokot, hamjambo? Sobai kokwo, sobai nabo, takwenya yotin. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivi hewani nione watu wa West Pokot. Hey! Naona kweli mko na maneno, mmekuja. Kwanza mimi nataka nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi hii tufike kaunti yetu ya West Pokot kwa mara nyingine tena, na mtanipatia nafasi kidogo kwa sababu tuko na viongozi wengi, tuko na watu wengi, marafiki wametoka sehemu mbalimbali, marafiki wa ndugu yetu Bwana Guru na kampuni yake. Mumesikia ako na marafiki wengi ambao wamemsaidia kutoka IFC, banks zetu za Kenya na marafiki wengine wengi ambao wameungana na sisi leo katika kusherehekea kiwanda hii ambayo tumengojea. Vile watu wa West Pokot wamesema, kiwanda hii imezungumziwa miaka nyingi, lakini leo kwa mapenzi ya Mungu tumekuja kuifungua rasmi na sasa itazalisha important ways to different stakeholders. To the Devki Group, we are here to make another milestone in their ambitious expansion of their industrial footprint in the Republic of Kenya. To the people of West Pokot, this is a moment to witness the enormous resource potential of this county and its economic benefits to the local community and to our nation. The role of the Devki journey is commendable. Two of their investments, National Cement and equivalent to our national demand as a nation. The opening of this plant takes our clinker production beyond this demand of 5 million tons. The group's achievement is admirable. Over the past 5 years, in our country, both in the steel and cement manufacturing, having the confidence in our country. It takes courage, it takes commitment, shillings, even if it is counted in whatever currency. Additionally, it now employs 11,000 Kenyans directly and more than 40,000 Kenyans indirectly. In this plant alone, over the last 4 years, 5,000 people have been working in this plant. Going forward, 2,500 people will be working here every day.
Will benefit from this ecosystem. The business, the entrepreneurs that will be developed by this factory will continue insecure, or there is a import of a man who believes in Kenya, who has demonstrated his patriotism to the Republic of Kenya. He overcame those challenges. He overcame those excuses. And that is why today we have an investment of 45 billion shillings in West Pokot. Wakati nilikuja wakati Pokot, ya kwamba ni maono yangu ya kwamba hii West Pokot tuibadilishe. Hii West Pokot tutaipatia jina mpya. Haitakuwa West Pokot ya wizi wa ng'ombe, ya njaa. Mnajua, mumesikia ile mpango tuko naye kwa zile barabara ambazo zimesalia.
Ladies and gentlemen, there is absolutely and if there is any import, it is less than 10%. So this is clinker manufactured in Kenya. I hear some people pole pole, hii yetu hii tutaifanya mpaka itakuwa. Si namna hiyo? My countrymen and women, we must believe in ourselves. We must believe in our country. We must be patriotic. We must want to take the hard decisions and invest in our own country for our young people. You can grow the economy and still not create jobs. You must be in programs. Apart from manufacturing and processing, we have a housing plan that is supposed to grow our ability. Our housing plan is going to benefit the first 5,000 houses. And I want to ask the young people here, those of you who are going to work here, 2,500. We need another 3,000 who are going to work for us in our housing plan. As I have said, we are waheshimiwa ambao wameongea hapa, pia tumekubaliana na wao ya kwamba ili tupange ajira ya vijana wa West Pokot na Kenya, mbali na viwanda kama hii ambayo tumepanga na wale wawekezaji, mbali na program yetu ya housing, vile vile tumebadilisha sheria ya CDF, na mimi hapa ajenge ICT hub katika kila ward hapa Pokot South. Na tumekubaliana na hao wabunge in the next 4 months ICT hub iwe tayari, kwa sababu mimi nimeenda Marekani ya wao kutupatia ajira zaidi ya milioni 1 ya vijana, fundisha hawa majamaa ili kijana wa West Pokot akiwa hapa nyumbani anaweza kufanya kazi kampuni Marekani ama Ujerumani ama Ufaransa, akiwa hapa nyumbani analipwa na dola na Kenya inasonga mbele. Tunaelewana jameni? Nikiongea na nyinyi saizi ndio msisikie, kwa sababu watu wengine wanapenda hadithi na story na kitendawili. Kampuni hii nyinyi ni mashahidi. Sasa tuko na watu wanafanya kazi 140,000 wanafanya kazi katika program yetu ya housing ambao hawakuwa wanafanya kazi. Nikiongea na nyinyi saa hizi To grow manufacturing sector by 20% of our GDP by 2030. We're not going to be importing steel, we will manufacture locally. Furniture, we are not going to be importing furniture, we are going to manufacture locally. Just imagine ati kuna mtu anasema ati tuagize kitanda kutoka Marekani ama meza ama kiti. Sio ni ukumbavu kubwa sana? Yaani niwaulize watu wa West Pokot, kutengeneza furniture, kitanda, sijui meza, sijui nini, inahitaji ujuzi mingi? Si inahitaji tu seremala na msumeno na randa na nyundo na msumari, mambo imekwisha, si kitanda iko tayari? Na tumewaambia wale wanataka kuimport kitanda kutoka sijui wapi, hiyo kazi hawatafanya. Na kama hawataki kulala kitanda imetengenezwa na Wakenya, wanaweza kulala chini. There is no problem. Hakuna mtu atakufa kwa sababu alilala chini. So we must believe in Kenya. We must be patriotic to our nation. Na mimi nataka niwashukuru watu wa West Pokot. Gavana wenu amesema hapa ya kwamba nyinyi mmejitolea, mmezalisha chakula. And I want to thank the people of West Pokot, mmezalisha chakula ya kutosha, mkajilisha wenyewe na mkatusaidia kulisha Wakenya wengine. Pia gavana wenu amesema mmepata mbolea. Mimi wakati nilikuja hapa nikaomba kura zenu, mbolea hiyo ilikuwa 6,000, mwaka huu tunauza na 2,500, na bado tuko na mpango. Na hiyo kazi ambayo tumefanya ya kupunguza hiyo gharama ya mbolea imetusaidia kwa kahawa, imetusaidia kwa chai, imetusaidia kwa sukari, imetusaidia kwa mahindi, imetusaidia kwa ngano. We have production now in Kenya. Na Mungu akatubarikia na mvua mwaka uliopita na mwaka huu. Mimi nataka niwaulize Wakenya wote produce. Mimi nataka niwashukuru Wakenya wengi. Watu walikuwa na tai mzuri mzuri huko Nairobi, siku hizi wamerudi mashambani, wana a moment in history where all of us as a nation know what we need to do to deal with the shame of hunger in our country by making sure that we enhance. Tulikuwa na changamoto kwa sababu ya kusafirisha mbolea South Africa ikachelewa kidogo pale nyuma, lakini tuko na fertilizer ya kutosha. Every farmer will get the correct fertilizer. Na wale watu wachache, watu ambao kuna kampuni moja inaitwa Kel sijui nini, nimesema hawa wamenunua na wakora wote mambo yao ni matatu. Ama tulikubaliana namna gani? Si mambo ni matatu? Wakora wajipange. So na mimi nataka nishukuru what Parliament did in our policy change to promote local manufacturing. I am happy to announce that apart from Guru here, who has invested in this cement, in this clinker plant, tuko na kampuni ingine.
Wale watu wa steel, tuko na kampuni ingine tano ambayo sasa wamejua hakuna mchezo. Sasa wamerudi, wametafuta ile Guru amesema tuko na soko kubwa ya East Africa, tuko na soko kubwa ya Africa, na tumetengeneza mambo through Africa Continental Free Trade Area. Sasa tumetengeneza soko moja kubwa. We should be producing and exporting from Kenya. So I want to encourage other investors that they have an opportunity to manufacture in Kenya, to sell in Kenya, and to export to the region, because we want to make our country an export hub for our region. Kwa hivyo najua kuna mambo mengi viongozi wa hapa wangetaka mimi nijibu kwa mambo ya stima. Mumesikia vile waziri wetu Davis Chirchir amesema. Program yetu ya mwaka huu hapa West Pokot tuko na bilioni 1.2, 1.2 billion ya West Pokot ya kuunganisha stima kwa wananchi 18,000 wapya, na tutapangana na viongozi wenu ndio tujue mahali gani kuna giza, mahali gani stima haijafika, ndio tupeleke stima huko, tuweke mwangaza, ndio shetani atoroke. Ama mnataka kukaa na shetani pande hii? Si mnajua mahali iko giza shetani anapenda hapo. So tutawakisha stima kila mahali, shetani ahame, awache kusumbua sisi. Vile vile mambo ya maji, tutaketi chini na viongozi wenu. Tuko na program ya Muruny, tuko na program zingine nyingi ambazo tumepangia. I will sit down with your leaders na tutakubaliana so that we can prioritize which one comes first. Mambo yenu ya barabara, mumesikia vile waziri amesema, tutaongezea hizo zingine. Peter amesema Yet Parliament had the cloth that fits. It will be reckless. It will be irresponsible. And it will be a betrayal to the nation of Kenya when we know that we can live within our means and we can cut down on our expenditure, we can enhance our revenue, we can reduce on wastage, and we can stop corruption so that Kenya can move forward. We are going to make the right decisions. Last year, when we make decisions to stop on consumption, many people did not believe in it. But now, unga ambayo ilikuwa elfu